Jambo mtazamaji wa Domeco TV, hii hapa ni Inside Out kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Sasa cha msingi ni wewe kuendelea kutazama Domeco TV kwa ajili ya mambo mbalimbali ambayo yanapatikana hapa Domeco TV. Unaweza kutufuatilia pia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama kule Instagram tunapatikana kama Domeco Online TV, TikTok tunapatikana, lakini vile vile YouTube pia tunapatikana kule. Sasa cha msingi niendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa ajili ya kupata mambo mbalimbali ambayo tunayafanya hapa Domeco TV. Lakini pia bila kusahau tuko na wadhamini wetu ambao ni Dodoma Media College ambao wao wanatuwezesha zaidi mpaka sisi tunaweza kuruka hewani namna hii hapa, na wewe mtazamaji unapata nafasi ya kuweza kutufuatilia kwa uzuri zaidi. Tuko hapa na msaikolojia wa tiba kutokea Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili hapa Mirembe, ambaye tuko naye hapa. Tutazungumza naye mambo mengi ili kuweza kujua namna ambavyo hospitali ya Mirembe ambayo inatoa vitu gani na vitu gani, lakini hasa katika saikolojia tungependa kufahamu hapo kwa undani zaidi. Karibu sana msaikolojia.
Asante sana.
Nadhani tungeanza hapa, umesema kwamba ni msaikolojia wa tiba.
Ndio.
Msaikolojia wa tiba hii iko vipi?
Tukizungumzia msaikolojia tiba ni mtu ambaye anatumia maarifa na stadi za kisaikolojia katika matibabu ya tabia ya binadamu. Kwa tunapozungumzia msaikolojia tiba kwamba ni mtu ambaye anaweza akatumia taaluma ya saikolojia katika kutibu magonjwa mbalimbali ambayo hayatumii dawa. Kwa maana magonjwa yote ambayo yanahusisha kwa mfano akili ni magonjwa ambayo yanahusisha tabia, ni magonjwa ambayo yanatakiwa matumizi ya dawa ni kwa niaba tu ya kurekebisha tabia, lakini sio kuibadilisha. Kwa hiyo msaikolojia tiba ni mtu ambaye anajihusisha zaidi na matibabu ya masuala ya magonjwa yote ambayo hayahitaji matumizi ya dawa.
Okay.
Ndio.
Sawa, huyu ni Julius Jaji kutoka Hospitali ya Taifa ya Mirembe hapa hapa makao makuu ya nchi ya Tanzania. Usitoke, endelea kutufuatilia. Hii hapa ni Inside Out. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea.
Hii ndiyo sehemu pekee unayoweza kutimiza ndoto za maisha yako. Najua unajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Dodoma Media College, chuo bora nchini Tanzania. Kinakutangazia nafasi za masomo katika ngazi ya certificate na diploma. Kozi zitolewazo ni pamoja na Journalism and Mass Communication na Full Secretarial Course. Chuo kina walimu wa kutosha waliobobea katika utoaji wa elimu bora. Pia chuo kinatoa kozi za muda mfupi ikiwemo video production, radio and TV broadcasting, graphics design, kozi ya kompyuta pamoja na full DJ course. Vitendea kazi vya kutosha kulingana na kozi husika vipo chuoni, na chuo huwatafutia wanafunzi sehemu za kufanya field, na ukifanya vizuri utatafutiwa kazi. Chuo kinapatikana jijini Dodoma, karibu na roundabout ya Bahi Road. Kwa mawasiliano piga simu nambari 0719545301 au 0759154405. Chuo kimesajiliwa na NACTVET na kinatambuliwa na Baraza la Habari Tanzania.
Sawa, asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, ikiwa hii hapa ni Inside Out Domeco TV kwa hewa. Wewe ambaye unatufuatilia usichoke wala usiboeke kuendelea kutufuatilia hapa. Tunayo mambo mengi ya kuweza kukufahamisha mtazamaji ambaye unatufuatilia sasa hivi. Cha msingi endelea kututazama kwa uzuri zaidi kutokea hapa Domeco TV. Tuko hapa na Julius Jaji, mwanasaikolojia wa tiba kutokea hapa Hospitali ya Taifa ya Mirembe. Sasa mwanasaikolojia, nadhani tungeanza hapa pamoja kwa moja.
Ndio.
Nadhani tungependa sasa kufahamu yani mtindo wa maisha na afya na changamoto ya afya ya akili vina uhusiano gani?
Aha, mtindo wa maisha na changamoto ya afya ya akili vina uhusiano mkubwa. Kwa sababu tunapozungumzia mtindo wa maisha, na maana ni ile hali ya mtu shughuli zake za kila siku zinavyoweza kuathiri afya yake ya akili. Na tukizungumzia mtindo wa maisha hatuzungumzii matukio mabaya tu, kwa sababu watu wanaweza kufikia matukio mabaya, lakini kwenye maisha tuna matukio mabaya na mazuri. Muunganiko wote ule ndio tunasema kila mtindo wa kila siku wa maisha.
Okay.
Kwa sasa uhusiano wake na afya ya akili ukoje? Kwamba unaweza ukawa na mtindo mzuri wa maisha katika kipindi fulani, lakini katika kipindi fulani pia unaweza ukawa na mtindo mbaya wa maisha. Kwa mfano tunasema hali za kimaisha. Kuna kipindi ambacho mtu unaweza ukapitia mawazo, ukapitia changamoto, kwa mfano kufiwa, msiba na kila siku. Hasa uwezo wa kuweza kuviweka vile vitu pamoja visiathiri uwezo wako wa afya ya akili, ndio tunaweza tukasema ni mtindo mzima wa maisha. Sasa uhusiano wake ukoje? Kuna watu ambao kila mmoja ana, tukisema afya ya akili kwanza, kama afya ya akili Watu wanahusianisha sana afya ya akili na ugonjwa wa akili. Ni vitu viwili tofauti. Tunasema afya ya akili ndiyo afya. Kwa nini? Kwa sababu tukizungumzia afya ya akili tunatazama ile hali ya kila siku ya uwezo wa mtu kuhusianisha masuala ya hisia, mihemko na uwezo wa kuvikusanya vyote pale sasa na kuweza kumudu challenge ambazo anapatikana nazo kwenye maisha. Kwa hiyo tunaposema afya ya akili sasa imetikisika na mtindo wake wa maisha na afya ya akili ni kwamba kwa namna moja ama nyingine changamoto ambazo amezipata kupitia mtindo wake wa maisha ya kila siku zimekuja zimeathiri uwezo wake wa kufanya kazi kila siku, aidha kihisia, kitabia au kimwenendo.
Okay.
Ndio.
Sawa, na tungependa sasa kufahamu kuachilia mbali kwenye mtindo wa maisha hapa hapa familia, lakini pia kuna jamii. Nadhani tubezi hasa kwenye familia. Familia inaweza kuwa chanzo cha mtu kupata changamoto ya afya ya akili.
Ndio.
Kwa namna gani?
Moja kwa moja familia, tunasema mtoto anapozaliwa kuna hatua anazoweza kupitia ili aweze kuwa binadamu halisi ambaye tunamuona sasa hivi. Katika saikolojia tunaamini ili tabia ya mtu ifanyike kuna uhusiano wa vitu vikubwa viwili. Kuna uhusiano wa taarifa au tabia za kurithi ambao kwa kitaalamu wanaita genetics ambazo zina transfer kupitia gene, lakini pia tuna uhusiano wa masuala ya mazingira ambapo mazingira mtoto anapozaliwa eneo la kwanza ni familia. Kwa hiyo mtoto anapoishi kwenye familia kwa namna moja ama nyingine anaweza akaathirika kama ifuatavyo. Mfano, mtoto anaweza akawa wakati anakuwa, huwaga tunasema mtoto anapokuwa huwaga kuna tabia za majaribio. Sasa kwa Kiswahili sipati vizuri, lakini kwa Kiingereza wanaita try and error. Anajaribu hiki aone reaction za mzazi zinakuwaje. Katika kipindi kile kuna tabia ambazo anaweza akazijaribu ambapo akifanyiwa ukatili au akafanyiwa tukio lolote ambalo linaweza likawa ni baya, na maana tayari anaendelea kukomaa katika taarifa zile. Kimfano, katika umri ambao ni miaka kama 3 hadi 11, mtoto anaweza kuwa na majaribio mengi sana ya kuvunja sheria fulani zilizowekwa, majaribio fulani labda ya kujaribu kila kitu ambacho nakiona kiko mbele yake. Endapo mtoto atashindwa kupata malezi mabora pale, anaweza kaendelea na tabia ile, ndo baadaye anaweza kwa kitaalamu tunaita conduct disorder, ambayo anaweza baadaye ikapelekea sasa yule mtoto huku baadaye akawa anavunja sheria za nchi, sheria za familia, sheria za ukoo. Kwa tunapata wale watukutu ambao wanapatikana pale baada ya kuwa sasa huko ukubwani. Ila tatizo linaanza utotoni. Kwa mfano pia mtoto ambaye anaweza kama amepitia ukatili wa aina yoyote wa kijinsia na akashindwa kupata msaada wa kisaikolojia kuweza kutengeneza yale mazingira achukulie ni ya kawaida na aweze kuyamudu, baadaye tunaweza tukamtegemea zile taarifa za awali tunaita early experience zikaja zikamsumbua huko juu kuwa na tabia nyingine ambayo tunaitafsiri kama vile ni tabia ambayo inahusiana na ugonjwa wa akili.
Okay. Umeongea zaidi kwenye ndani ya familia.
Ndio.
Vipi katika jamii kwa ujumla, kwa sababu jamii ni pana. Vipi hapa katika jamii kwa ujumla?
Asante. Katika jamii sasa, tukiitazama jamii tunasema kwamba mtoto ametoka katika familia sasa anaenda katika jamii. Katika jamii anaendaje? Kwa mfano tunaenda mtoto mazingira ya kwanza tunategemea anaweza akawa dini, kanisani, anaweza akaanza shule, akitoka shule sasa anaweza akaanza kama kuna biashara majirani. Sasa tunaitazamaje jamii katika athari za afya ya akili? Kwamba afya ya akili kwanza ni mtindo wa kila siku wa maisha. Kwa hiyo tunategemea kwamba mtoto atakapokuwa katika jamii ambayo ina mienendo ya kujali hisia, mtoto anapolia anasikilizwa, mtoto anapokutana na mtu anakuwa anahisi usalama wake. Kwa namna moja ama nyingine nitamjengea kwamba kuona kwamba kila tukio ambalo linakuja anaweza kalishinda. Lakini sasa kimfano kwenye jamii inapotokea jamii ambayo inakuwa na watu wakatili, watu wakorofi, watu ambao wanajihusisha na masuala labda ulevi, tunategemea kwamba yule mtoto, kwa sababu tumesema mtoto anapokuwa kuna vitu viwili. Kuna gene ambazo ndio hizo genetic factor au urithi kutoka kwa baba na mama, lakini kuna mazingira ambayo sasa yanatengeneza ile tabia ya mtoto kutokana na zile jini. Kwa hiyo kuna wakati mwingine hizi jini zinaweza kuwa ni nzuri, lakini mazingira ambayo anakulia yule mtoto sasa yakaanza kuathiri uwezo wa mtoto kufanya kazi za kila siku. Kwa hiyo tunaweza kutegemea pia hata kama mtoto amezaliwa vizuri, amekuwa vizuri katika level ya familia, lakini anapoenda katika mtaa anakutana na marafiki. Wale marafiki wanakuwa na tabia fulani ambazo zile tabia zinampelekea sasa yeye kuweza kuishi kulingana na wao. Kwa anavyoishi kulingana na wao, kwa mfano mtoto anapokutana na watoto wenzake wanaolewa, na yeye anaweza akachukua ile tabia akawa nayo.
Mtoto anapokutana na wenzake ambao wamezoea ukatili, anaweza akajikuta naye anaanza kuwa mkatili. Lakini mtoto anapokutana na wenzake ambao amezoea labda kufanyiwa kitu chochote kibaya, na yeye anaweza akachukua ile tabia. Lakini pia mtoto anaweza kahamisha vile anavyofanyiwa kwenye familia akaja akavifanya kwa wenzake. Kwa anakuja kuapply kwenye jamii kile ambacho anafanyiwa nyumbani. Kwa ujumla sasa familia ikiwa familia jamii ya kwanza, lakini tukimtoa nje sasa inakuwa familia, ile jamii inayomzunguka inatengeneza tabia nyingine.
Sawa. Nimeona umebezi sana katika kwa mtoto. Kwani ni mtoto peke yake ndiye anaweza kupata hii changamoto ya afya ya akili?
Hapana. Kwa sababu swali lako liliniuliza sana kwa mtoto, ndio maana nimemtazama mtoto. Na mtu mzima ni mtoto wa kipindi fulani kilichopita. Kwa hiyo matokeo ambayo tunaweza tukawa tunayaona sasa hivi sio ya mtu wa sasa hivi. Mara nyingi anaweza akawa ametengenezeka katika kipindi anakuwa au katika kipindi cha miezi kadhaa nyuma. Mfano mzuri, mtu anaweza akawa mtu mzima, sio mtoto tu. Mtu anaweza akawa ni yuko vizuri tangia mwanzo hadi anapofikia umri kadhaa, lakini akapata changamoto, labda alikuwa na nyumba, nyumba yake imeungua. Alikuwa labda kimfano, tunaweza kutoa mfano janga lile la land movement kule wapi?
Ngorongoro.
Acha Ngorongoro, nani Manyara, Manyara nadhani kama sikosea.
Yes. Ah, okay. Hanang.
Kitendo Hanang, yeah. Kitendo kile cha watu wamepoteza makazi, watu wamekufa, mtoto akikiona au mtu mzima akikiona kile kitu, moja kwa moja inaweza ikamjengea msongo mkubwa wa mawazo. Ule msongo mkubwa wa mawazo haujatokea kwa sababu ya hatua zake za makuzi, lakini umetokea pale kwamba anaanza kuwaza, familia yangu italala wapi, mimi nitalala wapi, nimepoteza ndugu zangu, nimefanya hivi. Kile tayari kinakuja kinamwathiri. Baadaye sasa kisipofanyiwa kazi, kitaalamu tunaita post traumatic stress disorder. Sasa Kiswahili kidogo cha post traumatic stress disorder kidogo kinapotea. Kwa hiyo unaweza ukatazama namna gani sasa tukio limetokea, lakini baadaye sasa linakuja kusababisha kitu kingine ambapo yeye anaweza akajikuta na kumbuka zile kumbukumbu. Akisha kumbuka zile kumbukumbu anashindwa kufanya shughuli zake za kila siku.
Okay.
Ndio.
Sawa, mtazamaji wa Domeco TV, ni moja kwa moja kutoka Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili hapa Mirembe, ambapo tunazungumza hapa na Julius Jaji ambaye ni msaikolojia tiba kutokea hapa katika hospitali hii ya Mirembe. Nadhani hii tungepata sasa kujua zaidi kwenye familia na jamii kwa ujumla kuna watu wa aina tatu kama sio nne.
Naam. Jamii. Ndio.
Kuna baba, kuna mama, lakini kuna mtoto.
Ndio.
Ni nani ambaye yuko hatarini zaidi kupata changamoto ya afya ya akili katika hao wote watatu?
Kwanza kabisa nikiliweka sawa hilo kwamba mtu yoyote pale alipo, haijalishi amezaliwa katika familia gani au yupo katika wakati gani, anaweza kupata changamoto ya afya ya akili wakati wowote. Kwa sababu tukizungumzia changamoto ya afya ya akili, tunasema kwamba ni kile kitendo ambacho inaweza ikatokea tu wakati wowote, umepata shida fulani ukashindwa kuicontrol, ikatokea kwa kipindi fulani, tayari ikakusababishia ukahitaji msaada aidha wa kisaikolojia au msaada zaidi ambao utahusisha tiba ya dawa na tiba ya mazungumzo.
Okay.
Sasa tukitazama katika familia, baba, mama na mtoto, wote wanaweza kuwa hatarini kupata tatizo la changamoto ya afya ya akili.
Ya afya ya akili.
Sasa tatizo hilo linaweza likatokanaje? Kwa sababu kimfano tunaamini kwamba maisha hayawezi yakawa yamenyoka katika mstari mnyofu. Lazima kuna ups and down, kwamba kuna ile mistari ambayo itachora ya kupanda na kushuka ndio maisha yaendelee. Kwa hiyo tunasema kuna kiwango ambacho ni cha kawaida cha mawazo. Kuna kiwango ambacho ni cha kawaida cha kufikiri. Lakini pale ambapo sasa mmoja wapo anaweza akaenda sasa mbali, akaanza kimfano kufikiria sana, akashindwa kumudu majukumu yake ya kila siku, akakosa usingizi, amekosa usingizi, labda wakati mwingine hamu ya kula inaisha.
Okay.
Hasa pale inapofikia hizo stage ndio tunasema kwamba sasa huyu anakuelekea anaelekea kupata changamoto za afya ya akili.
Afya ya akili.
Lakini kunakuwa na kipindi fulani ambacho kipo ambacho sasa wataalamu wanakitumia kutafuta huyu kweli ana changamoto ya afya ya akili au ni hali ya kawaida.
Okay. Sasa hapo hapo nadhani tungetamani kufahamu sasa. Umesema kuna kipindi cha kumfahamu.
Ndio.
Ni dalili zipi au tunawezaje kumjua mtu mwenye changamoto ya afya ya akili kwamba huyu ana changamoto ya afya ya akili kutokana na vitu fulani fulani fulani?
Hapo ili sasa kuepuka watu kujitaja kwamba labda wanaweza kuwa changamoto ya au ugonjwa wa afya ya akili, ni vizuri sana tukawachia wataalamu tukawasisitiza kuweza kufika kwenye vituo ambavyo vimeshauriwa kupata utambuzi wa afya ya akili. Lakini kwa haraka haraka tunaweza tukaangalia ule uwezo wake wa kufanya vitu vya kawaida. Mfano mtu kama alikuwa ana shida kwenye hamu ya kula kwa kipindi fulani, labda kipindi ambacho labda mtu hajisikii kula muda wote, yani hajisikii kula, anakosa usingizi, anaona anasononeka, yani kama vile anahisi kuna kitu afu hajui ni shida gani inamsumbua.
Okay.
Lakini wakati mwingine kuna wengine anashindwa kufanya majukumu yake ya kila siku. Kuna mwingine anakuwa muoga tu, akiona mende labda anashtuka napo, yani anaogopa vitu. Hiyo nao ni pia ni changamoto. Yaani kitu cha kawaida, yani katika yale majukumu ya kila siku ya binadamu, yeye kuna mojawapo ana halifanyi vizuri au kuna muunganiko wa vitu fulani halifanyi vizuri. Sasa na pia akienda hospitalini wanaweza kampima akamwambia hakuna tatizo. Kwa akiona vyote hivyo hapa ameenda hospitalini amepima hakuna tatizo, anaweza kawaona wataalamu wa saikolojia, anaweza kaona wataalamu wa afya ya akili wengine, wakaweza kumuongoza sasa kupata changamoto. Na niweke vizuri, unajua kumekuwa na changamoto kidogo. Watu wanahisi kwamba akishapata changamoto labda ya afya ya akili, akishapata changamoto ya afya ya akili kidogo anaona kama vile maisha yake ndio yanaenda kuisha.
Okay.
Lakini niweke sawa kwamba hizi changamoto zipo. Zipo na ni magonjwa ya kawaida na ni changamoto za kawaida ambazo ukipata huduma vizuri unakaa vizuri na unaendelea na majukumu yako vizuri na hadhiathiri mwenendo wa maisha yako. Kama wewe ni tajiri utaendelea kuwa tajiri, kama ni maskini unaweza kupambana ukaendelea kuwa tajiri vile vile.
Okay.
Ndio.
Sawa. Na sasa umezungumza vitu vingi hapo, namna gani ambavyo tunaweza tukamjua mtu mwenye changamoto ya afya ya akili. Unadhani tunaweza kumsaidiaje, ama wewe kama msaikolojia ni matibabu gani ambayo tunaweza tukampatia kwako wewe, tukibezi kwa upande wako wewe kama msaikolojia?
Aha, kwangu mimi kama msaikolojia, matibabu yote yanahusisha akili ni matibabu ambayo inatakiwa yatolewe na wataalamu.
Okay.
Matibabu ambayo yatolewe na wataalamu. Kwa Tanzania, hospitali yetu ya afya ya akili, hospitali yetu ya taifa ya afya ya akili Mirembe, ndio wataalamu wa kutoa hizo huduma, ambapo kuna vituo vingine ambavyo vinatoa. Na changamoto yake ni kwamba unaweza ukasema kwamba utoe huduma hii wewe ukiwa sio mtaalamu, ukajikuta unaongeza tatizo.
Okay.
Kwa hiyo njia nyepesi kabisa ya kupata huduma sahihi ni kuwapeleka vituo sahihi vya kutolea huduma.
Okay. Okay.
Maana tatizo la afya ya akili ni tuseme afya ya akili ndo afya yenyewe. Kwa sababu labda niseme kingine kimoja kwamba ili mwili udhurike, ili uhisi unaumwa kwenye sehemu fulani ya mwili, lazima akili ndio imetoa taarifa. Kwa hiyo unaweza ukaona ule ugumu wa matibabu yake kwamba ili uhisi kidonda kwenye mguu, akili ndio imetafasiri.
Okay.
Sasa akili hiyo ndio ina shida sasa wakati huo. Kwa hiyo hata matatizo mengine ya mwili yanaweza yakaambatana hapo kwa sababu akili tayari ina changamoto.
Okay. Okay.
Ndio.
Sawa, mtazamaji wa Domeco TV, bado tuko hapa Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe, ambapo tunazungumza na msaikolojia wa tiba anaitwa Julius Jaji. Sasa kuna takwimu ama kuna taarifa zisizo rasmi ambazo zinaeleza kwamba duniani kila mtu ana changamoto ya afya ya akili, lakini tunatofautiana, si niseme stages.
Ndio.
Hii iko vipi?
Aha.
Kwamba kila mtu ana changamoto ya afya ya akili, lakini tunatofautiana.
Ya afya ya akili. Okay, stage sawa. Kwenye utambuzi wa magonjwa ya afya ya akili kuna kiwango ambacho kinaweza kikawa cha kawaida, na ndio maana tunasema afya ya akili sio ugonjwa, lakini ile changamoto inapoanza sasa afya ya akili ukashindwa kumudu majukumu yako ya kila siku, ndio hapo tunaanza kutambua kama changamoto ya afya ya akili.
Okay.
Na inapokuja sasa kiwango kinazidi zaidi, ndio tunaweza kusema ugonjwa wa akili.
Okay.
Kwa hiyo kuna tatizo la afya, kuna vitu vitatu: afya ya akili, changamoto ya akili na ugonjwa wa akili.
Afya ya akili.
Sio umenipata vizuri? Kwa hiyo viwango vile ndio vinatofautisha. Mtu ana kiwango cha kawaida kabisa cha afya ya akili. Ndio maana pale niliposema kuna kiwango cha kawaida cha msongo wa mawazo, cha mawazo, sio msongo wa mawazo, cha mawazo.
Cha mawazo, yes.
Ambacho sasa tunakitafasiri kwamba kile kiwango ni cha kawaida cha mtu kuweza kumudu majukumu yake ya kila siku.
Okay.
Lakini pia unaposema labda Huyu mtu labda wa kawaida yukoje? Ni kwamba mtu ambapo anaweza asiumize wenzake, yani asiwe na uwezo wa aidha kupigana na wenzake bila sababu, hata kama ukiwa na sababu, kwa nini ushindwe kucontrol zile emotions zako?
Okay.
Ehe, kwa hiyo mtu anaposema kwamba kila mmoja duniani, kwamba kila mmoja ni ana nini?
Ana changamoto ya afya ya akili, lakini
Ana changamoto ya afya ya akili, naweza nisikubaliane nayo sana na sina evidence, scientific evidence ya kuprove hicho, ila ninachokifahamu ni kwamba afya ya akili ina uwezo wa kutufanya tuendelee na majukumu yetu ya kila siku. Pale ambapo tunashindwa kuendelea na majukumu yetu ya kila siku, ndo hapo ambapo sasa tunasema kuna tatizo au changamoto kwenye akili.
Okay. Nimezungumza hivyo kwa sababu kuna baadhi ya dalili umezitaja kwamba mtu akikosa usingizi, hizo ni dalili mojawapo ya changamoto ya afya ya akili. Sijui mtu akifanya kitu fulani, hiyo ni dalili mojawapo ya changamoto ya afya ya akili.
Sawa, sawa.
Ndio maana nikagusia hilo. Sasa hauoni kabisa zinaendana? Kwani mtu akikosa usingizi ndio kwamba amekuwa ile
Aha. Labda niweke sawa kitu kimoja kwa ndugu wa mwandishi, ni kwamba amekosa usingizi kwa kipindi gani? Lazima uangalie wiki 2 mfululizo. Itakuwa kawaida, labda twende tu sawa, umekosa usingizi wiki 2 mfululizo, hulali.
Okay.
Hulali mchana, hulali usiku, wiki 2. Hiyo haiwezi kuwa kawaida, si ndio?
Okay.
Umekosa usingizi mwezi mmoja, haulali. Umekosa usingizi miezi 6, haulali. Yani wewe ni jicho liko wazi tu, unajilazimisha lakini hamna. Hiyo ni kawaida.
Inawezekana?
Inawezekana. Ndo sasa ndo tunakuja sasa kwamba changamoto ya afya ya akili tofauti ya kawaida ile tunayosema na hii.
Okay.
Kuna mtu anaweza akakosa usingizi leo kwa sababu labda amelala mchana. Amelala sana mchana, usiku hamna usingizi. Hiyo huwezi ukasema ni changamoto. Lakini mwenzako amekosa usingizi wiki 2, amekosa usingizi miezi 6. Kuna watu anaogopa safari. Akipanga kusafiri anasafiri na basi, siku hiyo basi atatetemeka, ataharisha, anaweza kairisha hata safari.
Okay.
Lakini baada ya safari kuisha yuko kawaida. Kuna mtu kimfano kwa wale wenzetu labda viongozi, amesimama jukwaani anatetemeka. Yaani moja kwa moja tu anatetemeka. Hata akitoka pale hamna shida, anakuwa kawaida hadi anajishangaa imekuwaje.
Anakuwa kawaida.
Kuna mtu labda kimfano kwa ndugu zangu vijana, akienda kumsalimia binti anatetemeka, anashindwa kutimiza lengo. Hiyo nao ni tatizo. Yaani sasa kwa kipindi gani unakuta ni miaka 3, miaka mingapi? Kwa hiyo kuna kile kipindi ambacho wataalamu wanakitumia kuweza kutambua, je, hii ni kawaida, hii sio kawaida.
Okay. Sawa. Umezungumza vingi. Sasa natamani wewe kama msaikolojia tunawezaje kumsaidia mtu huyu ili kuweza at least kupunguza ama kutokana na hii hali?
Aha, sasa zipo njia nyingi sana. Kwa hiyo kuna njia ambazo tunasema kuna njia za tiba ya mazungumzo, kuna njia za tiba za dawa. Kwa hiyo kuna magonjwa ukifika hospitalini, kimfano ukifika hapa Mirembe, watakuongoza aidha upate kwanza tiba ya dawa ili baadaye uje upate tiba ya marekebisho ya tabia.
Okay.
Aha, au watakuongoza kulingana na changamoto unayo. Kwa sababu kwa ufupi tu magonjwa ya afya ya akili yapo mengi, zaidi ya 400 na kidogo. Kwa hiyo sasa ukisema tiba na kila tiba zinatofautiana. Kama ilivyo kwamba tiba ya malaria haiwezi kawa sawa na tiba na typhoid.
Na typhoid.
Sasa ndivyo hivyo magonjwa ya akili yalivyo. Uzuri tunazo karibia hospitali zote siku hizi zina vitengo hivi ambavyo anaweza akachukua wagonjwa, lakini baadaye mgonjwa yule anaweza akawa kulingana na uzito wake wa tatizo anapelekwa hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe apatiwe huduma zaidi.
Okay. Sawa, nitakuja kukuuliza, utakuja kuzungumza hapa ushauri wako ni nini, lakini natamani tungefahamu. Kuna watu wengi ambao akili zao wameziwekea kwamba hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe ni watu wanaoenda pale wote wana changamoto ya afya ya akili.
Ndio. Sawa. Kwanza kabisa ni kwenye hilo nipende kusema kitu kimoja. Kuwa na changamoto ya afya ya akili sio tatizo, na sio wewe ndo chanzo wala sio wewe ndo wa kwanza kupata hiyo changamoto.
Okay.
Kwa hiyo mtu ajisikie huru kuona kwamba naweza nikawa na hii changamoto na nikatibiwa nikapona, na jamii ielewe kwamba mtu akishatibiwa akapona wampokee.
Maana katika muunganiko wa matibabu zipo matibabu za kama aina tatu. Matibabu ya kwanza yanaweza yakawa ya dawa, medication, lakini matibabu ya pili yanaweza yakawa saikolojia, lakini matibabu ya tatu ni matibabu ya kijamii, social. Social inatumika sana. Sasa muunganiko wa hivi vitu vitatu ndio vitamfanya huyu mtu sasa aweze kukaa vizuri. Kwa anapata matibabu ya afya ya akili, sio kwa sababu labda ni huku kwenye nini, kwenye jini na nini, lakini kwa sababu ya pombe. Anakunywa pombe kupitiliza kiwango, amepitiliza kabisa, zinampelekea sasa na kuwa na ugonjwa fulani wa akili.
Okay.
Kwa hiyo sio kwamba huku kwamba inaweza ikatokea tu, hapana, hata vitendo vyetu vingine ndio itarudi pale kwenye vitendo vyetu vya kila siku, pombe na tabia zingine zingine zinaweza zikapelekea tukapata magonjwa ya afya ya akili.
Okay. Sawa, kwa mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi, na nilikujuza mwanzo kwamba natamani ungemshauri yule ambaye anatufuatilia sasa hivi na yule ambaye yuko nyumbani ambaye atapata ujumbe huu kutoka kwako. Unamshauri nini mtu ambaye amepata dalili hizi za ugonjwa wa afya ya akili na jamii kwa ujumla unaishauri nini hasa?
Nikianza kwa jamii, nianze kwanza kwa mtu mmoja mmoja.
Kwa mtu mmoja mmoja.
Kwa mtu mmoja mmoja, kama mtu ukihisi rafiki au ndugu yako au mtu yoyote ambaye uko karibu naye ana dalili zile ambazo zinaendana na magonjwa ya afya ya akili, unaweza ukatumia tu busara, maana kuna mwingine hawezi akawa tayari kupokea ile taarifa. Kwa hiyo unaweza ukatumia busara, kama umeona anajitenga, unaweza ukamchukua ukaendelea kumweka karibu kwanza, ujue nini kinamtatiza. Kwa sababu kuna mwingine anaweza akawa amejitenga hivyo, anaweza akawa ana mawazo sana, lakini kampelekea akajiua kwa sababu tu ya matukio ya hapa na pale. Yaani ndani ya kipindi kifupi akafanya tukio ambalo sio. Lakini pia sasa kwenye mtu binafsi kwamba tuwasikilize, tunaita social support, like kama ni kumpa mtu nafasi ya kumsikiliza. Mfano familia, baba mama wawasikilize watoto wao. Mtoto anapitia nini? Mtoto, tuwe na urafiki kati ya baba na mama, lakini ndugu wa karibu muwe rafiki pale, kwamba mtu aweze kukwambia matatizo au changamoto anazopitia. Lakini jamii kwa ujumla tupunguze kuwaona watu ambao wametibiwa changamoto za afya ya akili kama watu ambao hawahitajiki tena kwenye jamii. Kwa sababu kufanya vile na maana tunawafanya wanarudisha zile hali zao za awali, wanakuja tena kutibiwa, au wakati mwingine wanajitenga zaidi. Lakini pia tuongeze uelewa kwa wote kwa ujumla kwamba tatizo lolote linalohusiana na akili linatibika. Na Mirembe sio kwamba ni sehemu ya ajabu sana kwamba ukija hapa sijui utafanyaje. Hapana, unatoa huduma vizuri na unapona, unatibika vizuri na unarudi kwa majukumu yako ya kila siku.
Okay.
Ndio.
Sawa, asante. Amezungumza mengi Julius Jaji, msaikolojia wa tiba kutoka hapa katika Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe. Amesema kwamba sigara, bangi, mirungi, hivyo vyote vinasababisha mtu kuweza kupata changamoto ya afya ya akili. Naamini na tumaini langu utakuwa umepata kitu kutoka kwake Julius Jaji. Amezungumza vingi sana. Ambaye unatufuatilia sasa hivi, hii hapa ilikuwa ni Inside Out. Tumezungumza mengi sana hapa kutokea Domeco TV hapa moja kwa moja kutoka Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe. Asante kwa kuendelea kutuamini na asante kwa kuendelea kutufuatilia. Tukutakia wakati mwema. Kwa heri.